Namna hivyo mwanamichezo, hakika wewe ni wa thamani kabisa. Shukrani za dhati kwa kuendelea kuichagua Channel 10 Plus kilicho bora kabisa. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nipo hapa kukufahamisha yapi ambayo yamejiri kunako viwanja mbalimbali vya kimichezo, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini shukrani za dhati ziende kwake Philip Ndwata ambaye ametupitisha kuangaza yapi ambayo yamejiri katika anga la kitaifa pamoja na mataifa mbalimbali. Moja kwa moja naanza na Tanzania, moja kwa moja michuano ya Chani. Mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini wametakiwa kuendelea kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa kujitokeza kwa wingi viwanjani pindi Stars inaposhuka dimbani kwenye michuano ya Chani ambayo inaendelea kupitia mpango wa pamoja wa nchi jirani ya Kenya pamoja na Uganda. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Ilala IDFA Kondo Musa Dako, ambapo amesema Tanzania ina nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vizuri kwenye mashindano hayo, huku baadhi ya mashabiki wakizungumzia matarajio yao kwa Taifa Stars.
Mimi naona huu mwaka wa kipekee kwetu. Ni mwaka wa kipekee ambao inaonekana kabisa tunawezekana tukafanya vizuri sana kuliko miaka yote ambayo tumeshiriki mashindano ya CHAN. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo, angalia hata historia yetu. Kushinda michezo mitatu mfululizo, nadhani kwenye CHAN hii ndio mara ya kwanza. Na hii taswira ambayo inaletwa kwa timu ambayo tunayo, kwa maana technical bench wako vizuri, selection ya wachezaji iko vizuri, lakini sehemu ambayo tunakosea naiona sehemu ya washabiki. Washabiki ni sehemu ya ni mchezaji wa 12. Kwa mimi rai yangu nimekuwa nikiona viwanjani, tukaenda viwanjani, viwanja vijai kama vile inavyokuwa timu nyingine. Lakini mimi najua Tanzania tunaipenda timu yetu.
Kwa sasa hivi kwenye robo sio, hatuwezi kuzungumza mengi, lakini tunataka Watanzania au katika upande wa michezo kwamba kabla hatujafanya maandalizi kama haya, bana, tunahitaji tuandae vizuri sana hii timu ili tuwe na uhakika kwamba tunafanya nini. Naona kwa sababu gani? Kama hatukuiandaa hizi timu tu tunazoa zoa tu tunakwenda pale, tukisha kusanyika tayari tunacheza chani.
Tunawaza matokeo ya zamani yaliyopita kwamba huu hapo mbele tutashindwa, mbele tutashindwa, lakini huu ni uwezo wa wachezaji, wamejituma na wameweza. Hamasa iliyotoka kwa serikali nayo ni kubwa. Kwa hiyo tujitahidi tu kuwaombea mema, maana wako watu wengine wanaomba mabaya, oh, hapo mbele tutashindwa, mbele tutashindwa, lakini mpira hauko hivyo. Uwezo wanaocheza wale wenzetu na sisi ni ule ule.
Kwanza tujitokeze kwa wingi, pili wamwage jezi nyingi sana. Tunaomba ili taifa tunalokuwa jezi ziwe nyingi sana. Hata kwa mfano tumecheza na Wakenya finali, tumwage jezi waonekane kama Watanzania wana moyo na ushirikiano na timu yao.
Nafasi tunayo, tukikaza waya vizuri, nafasi tunayo. Tuume meno tu. Hakuna mechi ndogo, mechi na hakuna. Ukiona mtu amekuja kwenye mashindano hajabahatisha. Yaani timu imekuja kwenye mashindano amebahatisha timu mbovu, hapana.
Kwingineko ni kuwa hatua ya mtoano ya ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam DB inatarajiwa kuanza kutimua vumbi rasmi Agosti 23 mwaka huu kwenye viwanja vya Don Bosco Oysterbay kwa timu za wanaume na wanawake kuchuana. Zaidi na mwanamchezo wetu Eden Bahati.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam Malale Maswanya amesema ushindani wa ligi hiyo umeongezeka maradufu kwa sasa, ambapo michezo ya kukamilisha hatua ya mzunguko itafanyika mwishoni mwa wiki hii.
Ushindani mkubwa sana, kama nilivyosema siku zote kwamba ushindani mkubwa sana, na ushindani mkubwa kutokana na zawadi ambazo wadhamini wameziweka. Ukiangalia Vodacom wameweka milioni 10 kwa bingwa, na mshindi wa pili anapata milioni 6, na mshindi wa tatu anapata milioni 4 upande wa wanawake na wanaume. Na upande wa BetPawa kila mechi ikichezwa, timu washindi kila mchezaji anapata shilingi 88,750. Kwa hiyo kila mtu anataka ashinde apate hizo hela, na with the focus kwamba akija kuchukua ubingwa atapata milioni 10, itakuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ushindani mkubwa sana.
Katika hatua nyingine, Maswanya ametumia nafasi hiyo kutoa rai kwa timu shiriki kufanya maandalizi mazuri Ili kuleta ushindani sahihi viwanjani.
Upande wa hatua ya playoffs tumejiandaa vizuri kama kawaida yetu sisi chama cha mkoa wa Dar es Salaam, na upande wa marefari nao tutafanya nao kikao ili kwamba kusiwe na malalamiko mengi kuhusiana na officiating. Na upande wa viwanja tunategemea tutatumia uwanja wa Don Bosco Oyster Bay, maana ni uwanja mkubwa zaidi na unaweza kuingiza watu wengi. Kwa hiyo mimi nachoomba tu watu wengi wajitokeze, na upande wa timu kama nilivyosema toka mwanzo, timu waliofanya mazoezi watupe kitu ambacho sisi watazamaji na mashabiki wa basketball tunategemea kukiona, nao ni mchezo mzuri na bingwa apatikane uwanjani.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Asante golikipa wa kisasa Eden Bahati kwa taarifa hiyo. Jumla ya washiriki 28 wamejitokeza kushiriki mafunzo ya ukocha ngazi ya awali inayoratibiwa na chama cha soka wilaya ya Ilala IDFA ambayo inafanyika kwa siku 5 kuanzia leo Agosti 11. Akizungumza na Channel 10 Michezo ambayo imefika kwenye darasa la mafunzo hayo, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya Ilala IDFA Kondo Musa Dako amesema lengo hasa la kozi hiyo ni kuzalisha makocha wengi zaidi watakaosaidia kuibua na kuviendeleza vipaji vya soka kuanzia ngazi za chini, yaani mitaani.
Tumekuwa tukifanya kozi mara kwa mara, lengo kubwa sio tuiangalie Ilala tu. Tunaangalia mpira kwa maana ya sehemu kubwa ya Tanzania, na ndio maana tumekuwa na mwitikio wa wanafunzi wengi kutoka mikoani ambao wanakuja kwa ajili ya kupata mafunzo haya ya awali, ambapo mwanafunzi akimaliza hapa manake ana uwezo wa kufundisha shule za watoto kwa maana za academy schools, anaweza pia akafundisha academy za mitaani mbalimbali. Na lengo letu kubwa ni kuongeza walimu, na kuonekana kwamba sasa hivi mpira wa miguu unajulikana unapendwa sana sana. Kwa hiyo na wachezaji wamekuwa wengi kuliko walimu. Ndio maana sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaongeza walimu wa mpira, na wito wetu kwa wadau mbalimbali wahakikishe wanasapoti hizi jitihada ambazo zinafanywa na shirikisho la mpira wa miguu TFF chini ya Rais Karia katika kuhakikisha makocha wazao wanakuwa wengi sana, ili tupate makocha wengi katika timu zetu za madaraja mbalimbali hadi timu za taifa.
Kutoka Katavi, timu ya Tanganyika FC imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Mamelodi FC ikiwa ni mashindano ya ligi ya Utalii Cup 2025 katika kituo cha Ikola, kata ya Karema, halmashauri ya Tanganyika, wilaya ya Tanganyika, mkoani Katavi. Zaidi na mwanamchezo wetu Pasco Emmanuel Katona.
Mchezo huo wa fainali umechezwa katika uwanja wa shule ya msingi wa Lake Tanganyika, tarafa ya Karema, baina ya timu ya Tanganyika FC na Mamelodi FC. Baada ya dakika 90 za mtanange huo kumalizika, nimezungumza na makocha wa timu hizo, walikuwa na haya ya kusema. Huku meneja wa kampuni ya Yas alikuwa na haya ya kusema.
Matatu leo nimefanikiwa kupoteza, na katika kupoteza mchezo ni hali ya mchezo pia. Kwa hiyo hayo ni mapungufu ambayo yamejitokea. Kwa kuwa tunajiandaa na mashindano yajayo, natumai tutajiandaa vizuri.
Kipindi cha pili nimebadilisha, kuna beki mbili ambazo zilikuwa zimedelay, nimeweka vijana wa kazi ambao ndo wale ambao wamecheza ligi, wamekuja kubadilisha matokeo. Nashukuru sana kwa ushindi.
Ni wadau wa michezo, tutaendelea kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, na ndio maana tumekuja na kauli yetu mbiu ambayo inakuambia anzia ulipo. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kipaji chako hapa hapa Ikola na ukaenda kucheza Taifa Stars.
Akikabidhi zawadi hizo kwa mshindi wa kwanza kiasi cha shilingi 500,000 na kikombe, na wa pili kiasi cha shilingi 200,000. Mgeni rasmi katika mashindano hayo Saidi George amesema kuwa anazitaka timu zote kufuata sheria na kanuni za mchezo wa mpira wa miguu.
Nawashukuru sana, lakini naomba tu kama hilo nilitoa kama angalizo, ili tufike mbali tujaribu kuwa na nidhamu kwenye michezo. Mpira ni burudani, tunatakiwa tucheze kwa burudani. Sawa jamani? Watu wakija hapo wasitoke wamenuna.
Ripoti kutoka hapa mkoani Katavi ni mwana michezo wako Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Namna hivyo mwanamichezo wetu Pasco Emmanuel Katona kutoka mkoani Katavi, ndivyo ambavyo ananiwekea utuo katika habari za michezo kitaifa. Na sasa kunani katika anga la michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Pazia la ligi kuu ya soka nchini Uingereza limefunguliwa jana kwa mchezo wa ngao ya jamii kupigwa, ambapo timu ya Crystal Palace wameandika historia kwa kutoa ngao ya jamii kwa mara ya kwanza katika historia yao. Hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalti 3-2 dhidi ya Liverpool kufuatia sare ya bao 2-2 ndani ya muda wa kawaida kwenye uwanja wa Wembley jijini London. Liverpool alianza kwa kasi na kupata bao dakika ya 4 kupitia mshambuliaji wao mpya Hugo Ekitike akimalizia pasi safi ya Florian Wirtz. Palace walirejea mchezoni dakika ya 17 baada ya Jean Philippe Mateta kufunga kwa mkwaju wa penalti uliotolewa kufuatia madhambi kwenye eneo la hatari. Dakika 21 ya mchezo, Jeremie Frimpong alirudisha Liverpool mbele kwa shuti la karibu lililomshinda kipa Dean Henderson. Palace walionyesha uvumilivu mkubwa na kusawazisha dakika 77 kupitia Ismail Sarr aliyepokea pasi ya Eberechi Eze na kumalizia kwa ustadi wa hali ya juu. Baada ya dakika 90 mchezo uliingia moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalti. Katika mikwaju hiyo Liverpool alikosa mara tatu kupitia Mohamed Salah, Alex Mac Allister na Harvey Elliott. Palace walipata mabao yao kupitia Jean Philippe Mateta, Eberechi Eze na penalti ya ushindi iliweka kimiani na Justin Devenny. Mshindi mkubwa wa siku ya jana alikuwa ni kipa Dean Henderson aliyeokoa penalti mbili muhimu na kuipa Palace kombe la kwanza la ngao ya jamii. Ushindi huu ni mwendelezo wa mafanikio ya Palace walioumaliza msimu uliopita kwa kutoa kombe la FA na sasa kuanza msimu mpya kwa kushinda taji lingine. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Asante msimulizi wetu Eden Bahati kutufahamisha yale ambayo yamejiri kunako anga la michezo kimataifa. Na ndivyo ambavyo taarifa hiyo inanipeleka kuangaza yapi ambayo yamejiri kunako burudani mbalimbali. Na hii moja kwa moja naanzia hapa nyumbani, ambapo usiku wa kuamkia leo Jumatatu, shindano la Miss Universe lilifanya mchujo wa washiriki 20 kutoka kwenye washiriki 35 na kubaki na washiriki 15 ambao ndio watapanda jukwaani la katika fainali ya Miss Universe Tanzania mwaka 2025. Washiriki 15 walioingia fainali ni kutoka katika mikoa mbalimbali Tanzania na visiwani Zanzibar, ambapo kutoka Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam Celine Joseph Molel yeye alitoka katika mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na Hilda Ephraim Kibonde, Shifa Adam Rajab, Evelyn Charles na Rafael Yona. Na kutoka visiwani Zanzibar iliwasilishwa na mshiriki Zulfa Yazid Suleiman Sala Joseph. Na kutoka Arusha iliwakilishwa na Rania Khalid, Salma George Mwakalukwa na Glory Elias Letayo. Na kutoka jijini Mbeya iliwakilishwa na Dorini Makele Nikonea, na kutoka jijini Mwanza iliwakilishwa na Spora Buchumi pamoja na Honarine Brela Ali, na kutoka Dodoma ikiwakilishwa na wawakilishi Janet Anselm Takungu pamoja na Blenda Kanamungile. Fainali hizi za Miss Universe Tanzania mwaka 2025 zitafanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki tarehe 23 Agosti mwaka huu 2025. Naenda kuhitimisha na msanii maarufu kutoka nchini Nigeria, David Adeleke maarufu Davido, ambaye pia ni mtoto wa bilionea nchini Nigeria, amefunga ndoa ya kifahari aina ya white wedding na mpenzi wake wa muda mrefu Chioma Adeleke. Sherehe hiyo ambayo imefanyika Marekani jana ilihudhuriwa na mabilionea, wafanyabiashara wakubwa, wanamuziki, watu maarufu kutoka ndani na nje ya Nigeria pamoja na baba mzazi wa msanii Davido na kuacha gumzo kubwa huko mitandaoni. Awali Davido alikuwa ameoa kwa taratibu za kimila, yani wedding tradition, lakini safari hii alisema atatikisa dunia na harusi kubwa na mwezi wa 8, na kweli ametimiza. Tukio hilo limevuta hisia za wengi kutokana na zawadi za kifahari ambazo alimpa mkewe pamoja na uwepo wa watu mashuhuri wenye hadhi kubwa, jambo ambalo limefanya harusi hiyo kuwa moja ya matukio yaliyotrendi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Namna hivyo taarifa hiyo kumuhusu mwanamuziki kutoka nchini Nigeria David Adeleke maarufu Davido ndiyo imebamba kwa siku ya leo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Kumbuka wewe ni wa thamani zaidi kwetu. Nikutakie usiku mwema.